Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kama ilivyokwisha elezwa, kazi yake ni kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imekuwa ikitekelezwa toka 20 mpaka 25. Serikali yetu imekuwa ikitoa fedha nyingi sana, lakini baadhi ya sehemu, narudia kusema tena, baadhi ya sehemu kumekuwa na ujanja ujanja, watu wengine wamekuwa si waaminifu, sio wote, baadhi ya watu wamekuwa si waaminifu. Kuna miradi mingine haiishi kwa wakati, kuna miradi mingine inakwisha kwa wakati kutoka eneo moja kati ya eneo. Hivyo niwaombe ndugu zangu mnaosimamia fedha hizi zinazoletwa na Mheshimiwa Rais wetu, kuweni waaminifu, tangulizeni uzalendo, tangulizeni utu, tangulizeni ubinadamu. Kumbuka fedha hizo sio za mtu mmoja, ni fedha za umma. Hivyo tukitanguliza uzalendo, nadhani chama chetu kitang'ara na wala kitapata matatizo wakati wa uchaguzi, kwa sababu yale ambayo tuliahidi 20 yatakuwa yametekelezwa na kukamilika. CCM oye! Mwisho ndugu zangu, katika swala la kilimo kumekuwa tatizo kidogo la changamoto ya mbolea. Naomba niseme kama chama kwamba inaelekea mwaka huu mipango haikuwa mizuri sana, kwa sababu ni mara ya kwanza mbolea zimefika kwa mawakala, lakini kutoka kwa mawakala imekuwa tatizo kidogo kwenda kuwafikia wakulima. Nadhani tatizo hili kwa sababu ni mara ya kwanza chama kimeona mwaka huu, nadhani tatizo hili halijatokea kwa sababu serikali itajipanga kuhakikisha kwamba mbolea inamfikia mkulima moja kwa moja kuliko ilivyo sasa hivi, na hili linawezekana. Wananchi msije mkakiadhibu chama kwamba pengine kimefanya makusudi. Hapana, hata mtoto wa kwanza anakuwa tofauti na mtoto wa pili, kwa sababu wa pili unakuwa umechukua uzoefu kutoka mtoto wa kwanza. CCM oye!